Sheikh, ya akhi, shekhe, watu wako kwenye tafash, walikuwa watu waliorogwa, watu waliokuwa waliotandikwa hasad, waliokuwa na maradhi, wana huzuni ya daima, nafsi zao haziko sawa, yani hawafahamiki, hawajijui nafsi zao.
Naam. La hawla wala quwwata illa billah. Ah, wala quwwata. La ilaha illa Allah. La hawla wala la
Shekhe, mtu kama huyo afanye nini?
la hawla quwwata illa billah. Kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba Al-Fatiha ni sura adhima sana.
Naam,
Mmoja katika wanaotibu tiba ya kiruqya sharia, ruqya ya kisheria, amefanya kazi ya kutibu watu miaka 35.
naam, naam,
Anasema Al-Fatiha ni sura adhima sana ambayo Waislamu wengi sana hawajaifanyia kazi bado.
naam,
Sisi kama Waislamu hatujaelewa, hatujatambua vizuri umuhimu wa sura Al-Fatiha ambayo nilikuwa naisoma hapa mbele yenu.
naam,
Lakini anasema isome kwa mfumo huu, kama ni tiba, kama ni ruqya sharia, soma Al-Fatiha mara 100, mara 100, lakini baada ya kila mara 10 soma dua ifuatayo: Rabban nas adhhib kull albas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaa la yughadiru saqama bihaqqi hadhihi sura almubaraka alazima. Baada ya kila mara 10. Kisha utapuliza katika mikono yako na utapangusa kifua chako na sehemu ambazo zinakuuma. Kwa hivyo unasoma Surat Al-Fatiha au Surat Alhamdu mara 100, baada ya kila mara 10 utasoma Rabban nas adhhib albas ishfi Rabban nas adhhib kull albas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaa la yughadiru saqama bihaqqi hadhihi sura almubaraka alazima, baada ya kila mara 10. Kwa hivyo hii ndiyo dua ambayo imewafaidisha watu wengi sana waliokuwa wamerogwa, waliokuwa wamehusudiwa, waliokuwa na huzuni za daima, waliokuwa wanahisi kwamba wamekandamizwa, walikuwa wanahisi maisha yao mazito mazito. Basi baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha pahala pa huzuni zao furaha, pahala pa mazito ikawa wepesi, wakawa furaha, nyoyo zao kunjufu, na vile vile wakaishi maisha yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo tulifanya kazi Al-Fatiha mara 100, baada ya kila mara 10 dua, alafu pangusa mikono nani, puliza mikononi na kisha pangusa katika kifua chako, na idhni kwa idhni Allah utapona. Kama ni uchawi utapona, kama ni hasadi utapona, na lile libaya lolote zito lolote litaondoka kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkono kwa mkono hadi peponi.
hadi peponi. Asante sana.